Halo?
Ndio, kuna mteja ameripoti namba yako inaishia na 55.
Ndiyo.
Ametuma hela imekosa kwenye akaunti yako ya M-Pesa.
Ndiyo, ndiyo.
Yako ulikuwa umeangalia message?
Ah, sijaangalia.
Basi wala hakuna shida, mimi namba nikate simu uweze kuangalia mara moja na samahani kwa changamoto hiyo, sawa eh?
Ndiyo. Hebu niambie nikishaiona nifanyeje?
Ukishaangalia kwenye simu yako message, tunapotupigia namba yetu 100, maana kupiga simu ni bure, huduma kwa wateja. Wewe angalia mara moja, au nitakupigia mwenye baada ya dakika 2 au dakika 3.
Ah, kwa, nipige namba 100.
Angalia kwenye simu yako message, kama vipi itakuwa ni mchelewa kukupigia, tunapotupigia namba yetu 100, maana kupiga simu ni bure, au nitakupigia mwenyewe.
Ah, kwa hiyo kwani wewe umetumia namba gani
Namba kufanyaje?
ulionipigia nayo?
Yaani nipigia na namba kufanyaje?
Hiyo namba ulionipigia nayo ni 100 pia?
Ndio maana nimekuambia wewe angalia kwenye simu yako mara moja message ya M-Pesa kama ulikuwa umeiona.
Eh, nimeshaiona, nimeshaiona, nimeshaiona. Asante, nimeona.
Umeona kitu gani?
Halo?
Kidogo tu, maanake huwezi kupata ya pili. Sasa mheshimiwa, ambacho tumekifanya tumefunga namba yako voda, sawa?
Eh, ndiyo, ndiyo.
Maana wewe unapigiwa simu na kama unaongea na wauni, hapo ongea na wauni.
Ah, kwa kweli nimeona nyie sio wauni kabisa.
Funga namba yako. Hela ambayo imeingia ni ngapi?
598,000.
Sasa kwa nini mara ya kwanza unasema mara umeiona wakati ni mwongo?
Ah, nimekosea tu bosi wangu. Samahani. Sasa nifanyeje sasa nifanyeje hiyo hela?